Mapolisi sema, hatuogopi mapolisi sema, sema usiogope, sema, sema usiogope, sema, hatuogopi mapolisi sema, hatuogopi mapolisi sema.
Bavicha sema, Bavicha sema, sisi Bavicha, sisi Bavicha, Twende twende, twende safari, twende twende, twende Mashinji, twende twende, twende twende, twende mwalimu. Sisi Bavicha, sisi Bavicha.
Hususan kwa wabunge na viongozi wa kisiasa hapa nchini. Jana majira saa 8 hivi, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza na wanahabari. Kwanza alinipigia simu mimi wakati naondoka ofisini kwangu kama saa 8 hivi. Kwa sauti yake alikuwa na wasiwasi mkubwa, si kawaida yake. Siku zote akipiga simu anakuwa ametulia sana. Akaniambia nitakupigia baadaye kidogo, hakunipigia tena. Baadaye ndio nikaanza kupata taarifa ya watu mbalimbali akinipigia simu kutaka kuthibitisha kama Lissu amekufa. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwa kifupi, na leo bungeni wamezungumza tena. Spika amezungumza kwamba Lissu amepelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini ni kutokana na matakwa ya familia yake na hasa na chama chake. Taratibu ambazo amesema spika ilikuwa aletwe Muhimbili na ndege ilikuwa iko tayari pale, na kwamba taratibu zote za kumpeleka mtu nje kutibiwa mbunge lazima aende hospitali ya Apollo. Sasa kama alivyosema spika sawasawa, ni kwamba kweli Lissu amepelekwa Nairobi jana saa 6 usiku na yuko hospitali ya Nairobi ambako anatibiwa na hali yake inaendelea vizuri. Sasa kabla ya tukio hili kutokea, Mheshimiwa Lissu alishawahi kusema katika press conference moja kwamba anafuatwa na alikuwa na hofu na maisha yake. Alisema kwamba mara kadhaa alifuatwa na gari Nissan Premio namba T4660 CQV hapa hapa Dar es Salaam, na akawa na wasiwasi mkubwa kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na msigano wake na serikali. Lissu ameshawahi kupelekwa mahakamani zaidi ya mara 5 sasa. Kwamba dhana nini katika kadhia kama hii? Dhana sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba polisi. Jana Lissu amepigwa risasi, gari yake imepigwa risasi 32, na wenyewe wamesema hivyo makamanda, sio sisi, kati ya 28 na 32. Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama ujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya ile gari utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko, huwezi kata. Na aina ya silaha ambayo imetumika sio chini ya SMG. Hii ni silaha ya kivita ambayo imetumika kutoka kumdhuru Lissu.
Ni kama siku tatu tu tumekutana hapa na tulijaribu kuongelea umuhimu wa kuwa na jamii inayozingatia sheria, katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Na nilionyesha wasiwasi wangu kwenu kwamba tunapokuwa kwenye jamii ambayo inapuuza sheria, kuna wakati wale wanaojiona wana nguvu watakuwa wanajiona wako juu ya sheria. Yeah. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mwanasheria mkuu wa chama, lakini yote haya ni rais wa chama cha wanasheria Tanzania, ni rais wa watetezi wa haki, ni rais wa wote wale ambao wanapenda haki itendeke. Kwa hiyo ukisimama ukitaka kuongelea swala la haki, rais wake ni Tundu Antipas Lissu. Kuna gari ilimfuata akiwa anafika nyumbani kwake, walimiminia risasi za kutosha, kama vile wanashambulia mnyama mkali asiye na utu kwa binadamu. Mwenyekiti amewapa salamu na pole na amesisitiza makamanda tuendelee kupigania ukombozi wa taifa letu na wala mtu asitishike. Kwa sasa hivi kikubwa ni kupigania uhai wake, ambapo katika mapambano haya tuko asilimia kubwa sana ya ushindi, na yeye mwenyewe amepigania pumzi yake mpaka sasa hivi amewashinda wale waliotaka kumwangamiza. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma malaika wake waendelee kumzunguka ili arudi aweze kupambana na kuendelea kuwaibisha wale wote waliotaka kufanya hili tendo. Makamanda, mnavyojitolea na Watanzania wengine wote kwenda kwenye hospitali zetu na vituo vya afya kuhakikisha kwamba tunachangia damu na benki zetu za damu ziwe na damu ya kutosha kwa wale wote watakaohitaji. Pia naomba niwaombe makamanda wetu wote nchi nzima, najua tulitoa ratiba ya vikao, lakini kwa udharura huu tulionao muweze kukutana na kujadili hali ya usalama katika maeneo yenu, kwa wanachama wetu, kwa viongozi na majirani zetu wote. Benki ya CRDB, account jina lake ni Chadema M4C, tawi la Mbezi, namba ya account ni 01 J 10 80 100 600. Unaweza ukahamisha fedha hizi kwa kutumia simu yako. Ukienda kwenye simu yako, ukienda kwenye kama ni Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, ukiweka simu yako pale, ukienda kwenye namba 6 kwenye huduma za kibenki utapata taarifa inayokuambia kuhamisha fedha kutoka kwenye simu kwenda kwenye benki na utaweza kuchangia matibabu ya wasiojulikana. Kuna watu maarufu sana kwenye nchi wanaitwa watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana walishawahi kumtokea mwandishi wa habari nguli anaitwa Absalom Kibanda, wakamwagia tindikali, wakamfanya walichomfanya. Hawa watu wasiojulikana waliwahi kumwagia tindikali Mheshimiwa Kubenea, mbunge wa Ubungo, nadhani mnamfahamu. Hawa watu wasiojulikana, kwa sababu wao hawajulikani, wamempoteza Beni Sanane. Hawa watu wasiojulikana walimteka Nay wa Mitego. Hawa watu wasiojulikana walimteka Roma Mkatoliki. Naona akaamua kuimbia mpaka Zimbabwe. Hawa watu wasiojulikana wamelipua ofisi za mawakili wa IMA. Hawa watu wasiojulikana wamempiga risasi Tundu Antipas Mughwai Lissu.
Na Dr. Ulimboka.
Naongezewa, hawa watu wasiojulikana walimtesa Dr. Ulimboka. Tujiulize sisi kama wanajamii. Naambiwa kuna hawa watu wasiojulikana walimuonyesha Mheshimiwa Nape Bunduki hadharani. Nadhani baada ya kuonyesha ile bunduki wakajulikana nadhani. Sasa kimsingi huenda hawa watu wasiojulikana, sisi kama jamii tunatakiwa sasa tuseme hawa watu wanajulikana. Naomba niishie hapa makamanda. La kwa nini Nairobi nikisoma pamoja na gharama nani anagharimia. Kimsingi naomba nishukuru tu kwamba ni vizuri kwamba umeomba tu echo hii kitu kirudie tena. Nimesema kwamba baada ya kuangalia hali ya tukio lenyewe na nikatoa shukrani zangu za dhati kwa madaktari wote nchini kama colleagues wangu, kama wenzangu, na hatuna wasiwasi na madaktari kwa sababu tunajua wote wana maadili na wako ethical, hilo wala sina wasiwasi nalo, na ndo maana hata alivyoingia theater alitoka salama, na hata wakati wa kusafirishwa walimuandaa vizuri na akasafiri salama. Na kimsingi katika mafunzo ya udaktari ambayo kwa baadhi yetu tumebahatika kuyasoma ni kwamba cha kwanza katika maisha yako ni kulinda uhai, to preserve life. Kwa hiyo hatuna mashaka kabisa na daktari pamoja na wasaidizi wao wote wakiwepo manesi na wataalamu wa maabara katika kumhudumia. Lakini pia tukumbuke hospitali ni mazingira. Wanaweza wakaja watu mbalimbali kukusalimia, kuna wema na ambao sio wema. Hata kwenye maisha ya kawaida tunayoishi yawezekana huko kuna vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema kumweka sehemu ambayo atapumzika na stress ile hali ya lile shambulio kwa mtu lazima litamtisha. Kwa hiyo unapomweka kwenye mazingira ambayo atajisikia huru na amani zaidi, hata uponaji wa mwili unakwenda haraka. Chama chetu kipo tayari na kimeshajipanga kuhakikisha kwamba mwanasheria mkuu wa chama anapata matibabu anayostahili. Najua wote mnajua kazi anayoifanya Mheshimiwa Lissu katika chama chetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mashaka ya sisi kugharimia. Kuhusu swala la akaunti, ile namba ambayo tulitoa awali ni namba ya Mheshimiwa mbunge Esther Matiko. Ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii na anakubalika katika jamii, kwa hiyo hatuna mashaka naye. Lakini kidogo kimsingi wanachama wengi na wapenzi wengi na mashabiki na marafiki wengi walioguswa, ile namba imezidiwa. Ndio maana tumeopti kutoa namba ya pili, lakini kwa mtu atakayepata access aendelee tu kutuma kwenye ile namba, bado haina tatizo. Kuhusiana na watu wasiojulikana, hili swala tunawaachia polisi, ila sisi tunawatoa tu tahadhari kwao. Hii lugha ya watu wasiojulikana na ni watu, sasa tumetoa kwamba iishe. Sasa swala la kujua ni nani, hilo ni swala la polisi, ndio watakaoeleza ni nani. Taratibu za kisheria sasa hivi tunapambana kwanza kuhakikisha kamanda wetu yuko salama. Hii ni jinai, hii ipo tu, mahakama zipo, tuna wanasheria wabobezi hapa. Hayo yatakuja kufanyika tukishakuwa na kamanda wetu barabarani.
Ninadhani tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni rahisi tu. Katika serikali yeyote ambayo inawajibika ipasavyo, kazi ya kwanza ya serikali ni kulinda uhai wa wananchi wake. Hiyo ndio kazi ya msingi ya serikali. Kwa hiyo kama ni serikali inayowajibika ipasavyo, huu mtiririko aliouzungumza katibu mkuu hapa pamoja na makamu mwenyekiti, ama usingelitokea au basi kila tukio linapotokea wahusika wanakuwa wamekamatwa, kuhakikisha kwanza wanapatikana wale watu, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria na Lazima kukomesha hilo jambo lisiwe linatokea. Sasa linapotokea mara kwa mara na unaona hakuna hasa hatua za kuridhisha zinazochukuliwa, basi kwa sisi tunaojua mambo ya uongozi unasema basi hakuna good governance.